Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguze, guse Baba, ukinigusa wewe Baba takuwa salama Baba.
Niguze, niguze, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Baba niguze, niguse Baba, niguse Baba, niguse Baba.
Niguze, niguze, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Oh Yesu. Oh.
Inua mikono yako kwa dakika chache, mwambie Bwana akunguze, akunguze tena na utakuwa salama. Open your lips and pray. Mwambie Bwana akunguze tena na utakuwa mzima. Kila mtu chukua fursa ya kumwambia Bwana anguze roho yako. Unachokiomba ndicho unakipokea. Ribakatazori bakalabazaviti viti batasha baba. It doesn't matter the situation that you are faced with. Usinyamaze, mwambie Bwana akunguze. In Jesus' name we pray and we receive. Wacha mchezo. Unaweza keti na Bwana akubariki. Salimia watu wangapi? Ha? 7 hivi. Waambie nimebarikiwa kuliko vile uliniona jana. Ukifikisha 7 upokee miujiza 7. Ukipata watu smart uwaambie wako smart. Na usikuwe na wivu. Na kama mtu sio smart usimuenjoy. Unajua Wakristo ni waongo sana. Wala mtu sio smart na unamdanganya tu, na tuko katika nyumba ya Bwana. Wangapi wanatarajia baraka mchana wa leo? Wanaopiga makofi ndio wako serious. Wanaopiga wakiwa wamesimama ndio wako serious. Amen. You may take your seats. Hallelujah. Nitakufunza kidogo nikisikia kuhubiri nimeruhusiwa ama sijaruhusiwa. Maana tulisema watu wa Mungu huangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo ni vizuri tupate knowledge every day. You shall know the truth, and the truth shall set you free. You keep on knowing the truth, and the more intake of the truth, the more freedom you receive. And the amount of knowledge that you have determines the level of your freedom. Ukijua kidogo unakombolewa kidogo. Ukijua mingi ya ufalme wa mbingu unafunguliwa zaidi. Na ninaamini kwamba mchana huu utaenda kujua zaidi, utafahamika zaidi. Na ndio tulisoma kwamba Proverbs 21:16, Methali 21 mstari wa 16, ya kwamba Ukikataa maarifa utaungana na akina nani? Na waliokufa. He that wanders out of knowledge will gather himself in the congregation of the dead. Na hakuna mtu hapa anapenda kifo, hakuna mtu anatamani kufa. Hata anayekufa hataki kufa. Hebu somea wale hawajawahi sikia hiyo maandiko, Methali 21 mstari wa 16.
Methali 21 mstari wa 16. Maandiko inasema, mtu aikosaye njia ya busara atakaa katika mkutano wao waliokufa.
Mtu anayekosa busara atakaa katika mkutano wa waliokufa, na wale walikufa wako mochari, wengine wamezikwa. Na shetani ndio huwa anafunga akili za Wakristo. Wakristo wengi hawataki maarifa, wanapenda tu waombee, wakanyagishe mafuta waende. Hawatakangi kujua ufunuo ulioko ndani, hawatakangi kujua ni kitu gani kitatendeka. Bora tu wakanyange na wamepakwa ingine waende. Ndio maana ningetaka nikufunze mambo kadha wa kadha mchana wa leo kuhusiana na ibada hii, ama fundamental facts about the Iron Feet Anointing Service. Number one, this kind of service breaks generational curses. Ibada kama ya leo huvunja laana za ukoo, huvunja laana za kurithi, huvunja laana zilizokuwa na wazazi wetu, huvunja mahangaiko yale ambayo wazazi wetu walihangaika. Na ndio maandiko yanasema ya kwamba our fathers sinned and are no more, but we suffer the consequences of their sin or of their mistake. Waliotuzaa, waliotuleta, walituleta na wakaondoka, na sisi ndio tunabeba mahangaiko. Lamentations chapter 5 verse 7. Our fathers have sinned. Lamentation ni vilio vya Jeremiah. Our fathers have sinned and are not, and we have borne their iniquities. Wazazi wetu walitenda dhambi na hawapo. Wewe ambaye uko na mzazi, huyo mzazi wako kuna uwezekano hana mzazi wake. Sio rahisi wewe kama uko na mzazi, mzazi wako naye awe mzazi wake ako hai. Na kama mzazi wa mzazi wako ako hai, basi sio rahisi mzazi wa mzazi wa mzazi wako awe hai. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine, kila mtu hapa ana mzazi aliyefariki, awe babu wa mbali, great grandfather ama grandfather ama father ama mother. Na maandiko yanasema our parents, wazazi wetu walitenda dhambi na hawapo, na sisi tumebeba maovu yao. Umeiona pastor?
Umeiona. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 anasema, baba zetu walitenda dhambi
Baba zetu walitenda dhambi na hata walienda hawako,
hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Na sisi tumeyachukua maovu yao, tumerithi. Walienda kwa waganga, na tunapitia mapito ya mtu aliyeenda kwa mganga, although sisi wenyewe hatukuenda kwa mganga. Walibeba majini, walifunga mairizi, walifunga kobe, walifanya mataabiko, na sisi tunahangaika. Kuna vitu tunapigana navyo na hatujui tulitoa wapi, lakini ni damu ile inapitia kwetu, the blood that we carry. Tumerithi damu ambayo sio nzuri.
Na hawapo. Na ibada kama ya leo nimekuambia ya kwamba ni ibada ambayo ureverse laana, uvunja laana ya kurithi. Na nataka uwe na imani ya kwamba utakapokuwa unakanyaga mafuta leo, kama kuna kamzizi kalaana ya kurithi kataenda kukauka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukisema amen utakuwa unanibariki kuendelea. Kama kuna kamzizi kalibaki kalisalia, amini Bwana pamoja nami kwamba unapochovya mguu wako kataenda kuyeyuka, kataenda kuharibika na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna magonjwa ya kurithi, kuna mahangaiko ya kurithi, kuna vifo vya kurithi. Kama baba alikufa akiwa 40, ukifika 40 lazima uombe sana, maana sio rahisi upite mahali mzazi wako alifika. Kuna kuanga na hiyo mstari imewekwa katika ulimwengu wa roho. Ukifika hiyo miaka lazima kutokee kitu kinataka kukuua, maana hapo ndipo baba yako alifika au mama yako alifika. Hata masomo, angalia mahali mzazi alisoma akafika. Ukianza kusoma ukifika hiyo area kunatokeanga challenge, ni kama masomo yako inataka kuleta shida. Kama mzazi alifika class 7, wewe naye ukifika tu hapo 7, vile tu mama aliacha shule, vile tu baba aliacha shule, kunatokeanga kitu kinataka kusumbua masomo yako ili uache vile yeye aliacha. Lakini tunapokanyaga mafuta, tunapoingia kwa ibada kama hizi, ile mamistari tumewekewa, zile kamba tumewekewa, the unseen barriers, nasema vikwazo zile ambazo hazionekani na zinatuzuia katika ulimwengu wa roho, tunazikanyagia mafuta na zinaondoka katika jina la Yesu Kristo. Inua kidole, sema wewe kikwazo usiyeonekana, ninakukanyagia mafuta leo na utaniondokea. Sema amen. Hata watoto wa leo wengi wanakataa kanisa ili wakuje kuokoka kama wazazi wao, vile tu wazazi wao walikuja kuokoka wakiwa wazee. Hata hii salvation ya watoto tunapigana nayo saa ingine ni generational curse. Maana hata wewe mzazi hukuokoka ukiwa mdogo, ulikunywa pombe, ukavuta bangi, ukafanya ukahaba, ukaenda kwa waganga, na wakati uliona sasa maisha imeharibika ndio ukakimbia kwa Yesu. Alafu unataka mtoto aokoke automatic na unamchapa. Huyo utaua, maana si kupenda kwake, anafuata damu ya mama yake, anafuata damu ya baba yake. Sasa tunaweza tukavunja hiyo kitu kupitia ibada kama hii. Kama baba yako alikunywa mpaka akapotea macho, wewe hautakunywa mpaka upotee macho. Na kama wewe ulikunywa mpaka ukawa kipofu, watoto wako hawataonja pombe katika jina la Yesu Kristo. Tutaharibu hiyo roho ya pombe, tuharibu hiyo roho ya usherati, tuharibu hiyo roho ya mahangaiko, haitafuata watoto katika jina la Yesu Kristo. Wewe acha kusema hutaki hii, kila mtu anahitaji hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu unaweza taka kuacha na unashindwa kuacha, maana iko kwa damu. Salimia mtu kwa mkono na umutingize hivi, mwambie wewe unaitagwa nani? Akikwambia ni Wafula, mwambie hau. Kwani watu wote ni Wafula hapa? Wanjala. Jesus Christ. Muulize tena unaitwa nani? Amekwambia anaitwa nani? Inua mikono, sema maroho ya wazazi na laana zao hazitaniandama kuanzia leo. Pigia Yesu makofi na kelele hapa. Mahangaiko na shida na magonjwa na laana na mapito magumu na kuvunjwa moyo ambako kulipitia waliotutangulia. Unapokuja kwa ibada kama hii, lazima useparetiwe na hiyo vitu na utolewe kwa pattern ambayo ni mbaya. Every evil pattern ambayo umerithi lazima ikatike leo katika jina la Yesu Kristo. Sema ikatike katika jina la Yesu Kristo. Unajua watu wananyimangwa visa. Unajua wa Amerika wakitaka kuja Kenya wanakujanga tu ni kama kwao, kwa sababu baba zao hivyo ndivyo walikujanga. Na Waafrika wakitaka kwenda Amerika wanasumbuliwa, maana ndivyo baba zetu walienda huko kama slaves. Hawakuenda kwa kupenda kwao. Lakini ukiingia katika ulimwengu wa roho na uvunje hiyo laana, eti ukienda Amerika lazima uende kama slave, uende kama mtumwa, uvunje hiyo laana, utaenda Amerika ukiwa umebeba briefcase yako na hiyo visa watakupea. Mbona hamsemi amen hapo? Na ndio naona hata Wakenya wengi hawana hata passport. Na vile tu uko na kitambulisho ndivyo unastahili kuwa na passport, ni haki yako. Passport hata haitaki maombi, maana kuna watu hawajaokoka na wako na passport. Sasa hawa waliombewa na nani? Unajua nyinyi mnaharibu Kristo. Walevi wako na passport, waganga wako na passport, washerati wako na passport. Wewe na maombi yako na fasting, alafu unataka kukanyaga mafuta na hauna passport. Tingiza mtu mwambie lazima uwe nayo. Mtingize vizuri atingike, mwambie lazima uwe nayo. Sio unaweza kuwa nayo. Na hiyo haihitaji maombi. Eti pastor niombee nimeapply passport. Si kuna mtu hajui kanisa na amechukua. Huyo aliombewa na nani? Huyo mtu ako na kitu hapa sura katili. Nani aliyemwanoint? Alienda tu akaitisha, akajaza tu makaratasi akapewa. Hata wewe sasa na uko na upako. Mimi yangu ilitoka na masaa. Nilijaza makaratasi saa 6 na kufikia saa 10 ilikuwa imetoka. Hakuna imeni hapo, maana yako inachukua miezi 3. Maroho ya delay. Unajua kuna watu wanaandamangwa na delay. Ulipokuwa unazaliwa mama yako aliumwa siku 6. Sema delay. Ulipozaliwa pia ukakaa siku mzima bila kulia, hata kulia ikadelay. Sema delay. Aya, kitovu ikakataa kupona kama miezi 2. Sema delay. Kunyonya nayo kila kitu, hata kumea meno delay. Kuenda shule ulienda kama uko na base, delay. Kila darasa ulisoma mara mbili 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 mbili, delay. Kuoa nayo umekuwa pastor, delay. Yaani kila kitu cha kwako kinachelewa. Hali ya wamama inachelewa. Unakuja kuona damu ukiwa miaka 29. Matiti inamea ukiwa 40. Inua mikono sema maroho ya delay. Fire is on you. Sasa umezeeka uko na upara na unaniambia unaamini Bwana uone tata. Yaani wewe na hii miaka yote hujaona tata mpaka nikuopee ndio uone tata. Eti pastor niopeeko nipate tata. Eti watata hawapatikaniko? Wamejaa hapa. Hata wengine wamezaa, yani kukuonyesha ya kwamba una kazi mingi ni kuendeleza tu. Unajua bila shangaa wadada wakiwa na watoto wanaogopa kutembea na watoto wao. Kuna wandugu wanaogopanga, wanaweza oa akose kuzaa. Sasa ukitembea na mtoto unawaambia I'm the right material. Maana niko na exhibit ya kuonyesha ya kwamba I'm okay. Na sijatuma wasichana wakazae mimi. Nilikuwa nahudumia wale wako na mtoto, watoto, ya kwamba kina Roy bado hawajapata. Haleluya. Maandiko yanasema hii ndio baraka ya Musa mtumishi wa Bwana kabla hajakufa. Akasema ya kwamba Ruben na aishi, Ameandamwa na roho ya ukoo ya kufa mapema. Watu wake hawakuangi wengi, watoto wake hawakuangi wengi, wamekuwa na roho ya watu wachache wachache. Maana kuna dhambi alitenda, na ile dhambi Ruben alitenda, alitenda kwa sababu ya dhambi, ya laana ya ukoo ya baba yake. Maana Ruben alilala na mwanamke wa baba yake, alilala na kahaba wa baba yake, na baba yake akamlaani. Na hiyo roho ya kutamani wanawake sana alikuwa ametoa kwa baba yake, kwa sababu baba yake alikuwa ameoa mtu na dada yake, na pia akaoa maidi zao. Yakobo alikuwa na wanawake wanne, anaoa mtu na mjakazi wake, anaoa mwingine dada yake na mjakazi wake, 4 women. Na firstborn wake alikuwa Ruben, na Ruben akatenda dhambi, akanyang'anya baba yake baadhi ya makahaba, alafu Ruben akalaaniwa na baba yake. Wakati Musa alianza kuwabariki akasema, hiyo laana ya ukoo, hiyo dhambi ulitenda kwa sababu ya mzazi, hiyo dhambi na ivunjike. Akasema let Ruben live. Ninasimama katika hiyo nafasi ya Musa niseme kama kuna dhambi na kuandama kwa sababu ya damu ya wazazi, nimesimama katika hiyo nafasi ya mtumishi wa Bwana niseme let Ruben live and not die. Hallelujah. Mahali mnakufanga hamtakufa. Mahali watu wa kwenu wanakuishianga hautakuishia hapo. Kilichozuia wazazi wako hakitakuzuia. Nataka uamini ya kwamba ibada ya mchana wa leo, ukikanyaga mafuta, laana ya mama yako haitakuwa laana yako. Laana ya baba yako haitakuwa laana yako. Laana ya kukaa haitakuwa laana yako. Ndio nilikuambia hizi vitu ninakufunza practically. Mzee Jaramogi alikufa akisema Kenyatta amemnyanyasa. Na kijana yake Raila pia anasema Uhuru anamnyanyasa. Yaani wanapigana, mababa walipigana, vitoto vinapigana. Tena vinapigania juu, havipigani vita ya chini. Ni vita ya ukoo na hawajui. Si useme laana ya ukoo. La mimi najua siku ile Raila atakanyaga mafuta atakuwa president. Ukimuona mwambie akuje ama aende kwa muzili akanyage mafuta. Maana iko kwa damu. Kenyatta alitawala kwa pingu na nyororo. Uhuru naye ametawala akienda Hegi. Iko kwa damu, ni system iko rohoni. Kama baba alipata kiti kwa pingu, na wewe pia upate kiti kwa pingu. Ukikanyaga mafuta leo, kama baba alimwaga damu ndio apate pesa, wewe hautamwaga. Kaa chini, kaa chini nipange soko. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe angalia pattern ya kwenu na mahali haikupendezi uikatae. Sema amen. Sema tena amen. Rudia tena, sema amen. Akaenda kwa mtu anaitwa Asheri, akasema Asheri, kitakacho kuokoa wewe ni kuchovya mguu wako ndani ya mafuta. Kwanza ubarikiwe kwa watoto. Hautakuwa tasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba yeyote ambaye hapatangi watoto akikanyaga hiyo mafuta leo apokee roho ya kuzaa na kunyonyesha. Kama kuna taza katika hii nyumba na kama kuna mtu ameandamwa na roho ya utaza, hiyo roho itaondolewa leo. Hiyo roho itakatika leo. Hiyo roho itakatika leo. Nasema hiyo roho ikatike leo. Sema utaza wa watoto, utaza wa pesa, utaza wa kila aina, mniondokee leo katika jina la Yesu Kristo. Mtu aseme amen. Abarikiwe kwa watoto. Ile ni anointing ya multiplication, kuongezeka. Sio unakaa peke yako miaka yote. Na ndio nimesema kama wewe ni Mkristo na wewe ni mshirika wa hii kanisa, lazima uwe ukizaa Wakristo wengine. In fact, kama uzaangi wa Kristo kuna uwezekano hujaokoka. Ndio uliona watu wakiokoka hapa karibu wote last Sunday.
Na ninaamini kama uliokoka upya utaleta watu tena waokoke tena. Vile umeokoka lazima, unajua like begets like. Ng'ombe uzaa ng'ombe, punda kazaa punda, umbwa inazaa umbwa. Na hivyo kama wewe ni Mkristo lazima uzae wa Kristo. Uwezi ukakuwa mshirika hapa miaka 10 na uleti Mkristo mwenzako. Lazima uzae anayefanana kama wewe. Na ukiona uwezi ukaleta mtu katika kanisa, kuna uwezekano hujaokoka. Ndio maana hawawezi wakafuata wewe na uwezi ukaproduce watu kama wewe. So wale watu una produce ni wapagani na hawana shughuli na church. Jina la Bwana libarikiwe. Libarikiwe tena. Sema multiplication. Hivyo ni kumaanisha maroho ya kibanda cha miwa moja, avocado moja, cabbage moja ambayo imetolewa nguo mpaka ikatolewa ya ndani. Sema ishindwe. Unatoa cabbage unaitoa koti, haikununuliwa. Ukaitoa shati, haikununuliwa. Ukaitoa windbreaker, haikununuliwa. Ukaitoa scarf, haikununuliwa. Ukaitoa kamiso, bado haijanunuliwa. Sasa unataka kuitoa sindiria. Wekelea mtu mkono kwa mabega, mwambie hiyo ni laana. Unajua hiyo maganda ya green iko na uzuri wake kwa mboga. Sasa ukibakisha yote ni ile ya white, unauza vitu vya ajabu. Na ndio unaona wanakurogea kakibanda. Tutakuja hapo kwa kupiga uchawi. Wanakurogea kakibanda cabbage, watu wanatakanga ikiwa na makifuniko za green, waende wachanganye. Sasa wewe ulitoa green yote, green ndio koti. Ile green nyingine ilikuwa katikati ni shati ukatoa. Ile ilikuwa inafuata ni vest ukatoa. Hii sasa ikabaki ni white kabisa pia ukatoa. Na unataka inunuliwe, ni nani atanunua? Akubalike miongoni mwa ndugu zake. Hiyo ni favor, kibali. Sema amen. Upendwe, ukubalike. Mama alinipigia simu akiwa Kakamega akaniuliza, siku hizi haukuji Eldoret Apostle, watu wanachukia biashara yangu. Alafu inzi zinapenda kwa kibanda changu. Badala watu wakuje ni inzi ndio zinakuja. Vitu vingine wapendwa ni roho. Na hiyo roho lazima ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Unatandika nyanya waru umefunga vizuri, badala watu wanunue, inzi zinakalia mpaka nyanya zinabadilika zinakaa madoadoa. Mtu akiwa mbali haoni kama ni tomato za ukweli, na zinabadilishwa pattern na houseflies. We. Nikamwambia panda gari kuja Kitale, akaniambia ile kuhangaika nimehangaika nitakuja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pokea kibali ili watu wakununulie zenye unauza. Hujasema imeni ya kuridhisha hapo. Na kadri ya siku zake ndivyo itakavyokuwa nguvu yake. Sio ukizeeka unakunja miguu hivi unakuwa na mariketi ya uzeeni. Ukizeeka unakuwa na nguvu zaidi. Useme kama Joshua na Kalebu walisema, tuko na ile nguvu tuliyokuwa nayo wakati Musa alituachia kuongoza hawa watu. Pokea roho, unapozeeka unakuwa na nguvu zaidi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ibada hiyo ya Iron Feet Musa alipeana kwa Asheri
Ili laana za ukoo zivunjike kwa familia ya Asheri. Na leo Asheri hayuko, wewe ndiye uko. Kwa hivyo utakapochovya miguu yako ndani ya mafuta, na laana ya ukoo, kutofanikiwa ya familia ya kwenu, umasikini wa familia ya kwenu, mahangaiko ya familia ya kwenu, makesi ya mashamba ya familia itaisha mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo.
Iron Feet Anointing Service. This is fundamental fact number 2. It releases
all the recipients. Inaachilia neema ya urejesho. Sema neema ya urejesho. Sijamsikia, sema kama mtu ambaye anaenda kurejeshewa. Sema neema ya urejesho. The moment unakanyaga mafuta, kuna shuka juu yako grace ya restoration.
Upako wa kurejeshewa inashuka juu yako. Mtu aseme amen. Na ndio anasema hivi Daudi, Zaburi 51 mstari wa 11.
Anasema Bwana, usinifukuze kutoka kwa uwepo wako. Uniumbie moyo mpya, unirejeshee furaha ya wokovu, na maadui wajifunze kutoka na baraka zile umenibariki nazo. Psalms 51 verse 11. 11 up to 13. Hebu soma hapo pastor.
Inasema Zaburi 51 mstari wa 11 inasema, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee.
Usininyime kukaa katika uwepo wako. Kizungu kinasema do not do what, pastor?
Kiingereza kinasema hivi, Psalms 51 verse 11. Cast me not away from thy presence.
Cast me not, usinifukuze.